Leo tuko hapa Nkome ambapo tuna mteja wetu anaitwa Bwana Joseph ambaye kimsingi leo tumemkuta amekiuka masharti na matumizi ya umeme kadri ya sheria yetu ya umeme inavyozungumza. Ndugu yetu huyu tumemkuta akitumia umeme nje ya utaratibu, kwa maana kwamba amejaribu kufanya kitendo cha uchepushaji wa umeme, kupitisha nje ya mfumo wa mita na kwenda kwenye matumizi, na kitendo hicho ni kinyume na taratibu na sheria zetu za umeme. Lakini tatizo lingine ambalo tumeliona hapa ni watu kuingia kwenye mifumo ya TANESCO na kufanya kazi bila kupitia TANESCO, kwa maana kwamba vitendo vilivyofanyika hapa vingeweza kuja kuleta hasara kubwa kwenye mifumo yetu, kwa sababu tukiangalia nature ya kazi ilivyokuwa imefanyika hapa haijazingatia viwango.
Tumebaini kwamba mteja amechepusha umeme kwenye mita ya three phase, yani mita ya njia tatu. Mteja akachepusha umeme kwenye njia namba 1 na namba 3 kwa kuziunga moja kwa moja waya zinazotoka kwenye supply ya TANESCO na zile zinazoenda kwa mteja. Kwa kitendo kile kimsababishia hasara kampuni, kwa sababu njia hizo mbili, namba 1 na namba 3, haziwezi kusoma kiwango cha umeme unaotumika. Kwa hivyo mteja tumemsitishia huduma na atachukuliwa hatua kali za kisheria, ikiwemo pamoja na kushtakiwa kwa makosa aliyoyafanya.
Wito kwa wananchi wangu tuseme kwamba walitambue tu hili kwamba swala la umeme kujichukulia labda mamlaka ya kuweza kurekebisha masuala ya umeme ni hatari. Kwa hiyo waogope swala la umeme. Kama akiona kuna kasoro ya umeme ni vema akawaita wahusika. Ofisi za TANESCO tunazo karibu katika mazingira yetu.
FM.